Tunahitaji tume huru ya uchaguzi ili Watanzania mpate siasa safi, muweze kunufaika na rasilimali za nchi yenu. Tunaomba mtuunge mkono. Tunaomba mtuunge mkono. Wangapi mnasema kwamba mko tayari kupigana na Chadema mpaka tupate mabadiliko ya sheria ili tuweze kusimamia uchaguzi? Asante sana. Rais Samia, hatuhitaji upendeleo kutoka kwako. Tunachohitaji ni tume ibadilike. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM na waziri ni kamishna kwenye hiyo tume. Sisi ni wajinga? Watumia hao vibaraka wanaowatumia, sio sisi. Chama chetu hakitashiriki huo uchafu mpaka tutakapobadilisha. Na iko hivi, huu mwambo hawana uwezo wa kuuzima. Hao watu wanaowapa vifedha wanazunguka wanafanya ujinga ni kujaribu kuzima huu mwambo. Huu mwambo hauzimiki bana. Yaani iko hivi, Kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu limesema hivi, tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili pawe na huru na haki. Maana yake wamesema hivi, wao wanatumia lugha ya laini, lakini walichosema ni kwamba no reforms. KKKT wamesema tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ndio uchaguzi ufanyike. Maana yake wanasema no reforms. Wakina Sheikh Ponda, Shura ya Maimamu, wamesema tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi, bila hivyo uchaguzi utakuwa na fujo. Wanachosema ni no reform. Mzee Warioba, waziri mkuu, makamu wa rais, amesema kufanyike mabadiliko ya uchaguzi. Mzee Mtiku amesema mabadiliko. Pia rais nimesema. Sasa nani amebaki? Wamebaki CCM na vibaraka wao, wanatuambia twende kwenye uchaguzi. Sisi tumesema hakuna uchaguzi nchini mpaka kieleweke. Sasa walimkamata Lissu wakifikiri wakimweka ndani tutarudi nyumbani pale twende kulia. Tumesema hivi, Lissu yuko ndani, tunawawashia moto mpaka kieleweke. Na ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko hapa. Chadema ni matumaini, Chadema ni hope, Chadema ni maisha yako, Chadema ndio itakao. Sikilizeni ndugu zangu, Norway, kanchi ka Norway kana bahari ndogo kuliko sisi. Mwaka jana wamefanya uvuvi kwenye bahari kuu, wamevua samaki za dola bilioni 9.7 ambazo ni trilioni 30 za Tanzania. Yaani bajeti yetu ni trilioni 54. Maoteo tukiwemo mikopo, si misaada, wazungu watatupa trilioni 54. Wao wamefanya uvuvi wa bahari kuu peke yao trilioni 30, asilimia 80 ya bajeti yetu. Sisi tuna bahari kubwa kuliko wao. Tungekuwa na watu wenye akili tungekuwa kiasi gani? Wachina wanakuja hapa leo, watu dunia ime advance, watu wanafuga, hawategemei samaki wa Mungu peke yake, wanafuga kwa keshi. Eti tuna halmashauri ambazo zinajenga vistendi, wanasubiri mabasi yaje yaingie. Unakuta halmashauri ina mkurugenzi, ina sijui nani wa fedha, ina watu zaidi ya 20, eti wataalamu, eti wanabuni. Alafu hao watu kwa mwaka wanahangaika na ushuru wa ndizi, si wanahangaika na nini, wanahangaika si na stendi, si wanahangaika si na nini. Kwa mwaka na bodaboda unakuta wanakusanya makusanyo ya shilingi bilioni 1. Alafu unakuta Mchaga mmoja na duka Kariakoo, yeye na mke wake kwenye hilo duka wanakusanya kwa mwaka milioni 4. Sasa kwa nini tusiuze hizi halmashauri tukawa duka la Wachaga tu watatukusanyia kuliko hizi halmashauri? Hivi mnanielewa vizuri? Tunaongozwa na wapumbavu, ndio maana tukiambia yanatukasirikia. Sasa kwa mfano, hii Kagera hii halmashauri zote zinazungukwa na ziwa. Hapa tungekuwa na watu wenye akili kwenye halmashauri, kungekuwa na kitu kinaitwa keshi. Leo dunia ime advance, samaki wanafugwa kwa keshi, kwa vizimba. Halmashauri zingewekeza mitaji humo, wakaweka vizimba, Wakajenga viwanda vya samaki, wakazalisha samaki kwa wingi. Kwanza wanawapa ajira, halmashauri zikatengeneza ajira, zingewapa mapato kuliko yanayohangaika kwenye ndizi na vitunguu. Leo mtu wa Kagera unalima kahawa. Nimeingia kwenye Google, ingieni kwenye Google, soko la dunia leo, kilo moja ya kahawa. Kwanza niwaambie nyie haya, Lema aligusia kidogo. Kahawa ni the most traded commodity baada ya crude oil kwenye soko la dunia. Yaani baada ya mafuta, kitu kingine kinachouzwa zaidi dunia namba 2 ni kahawa. Kilo moja ya robusta leo, ingieni kwenye Google, andika the price of coffee in the world market today ni dola 8.43. Dola 8 ukichukua mara shilingi 27,000 mara 2700 kwa dola ni shilingi 24,000 kwa kilo moja. Hiyo ni robusta. Arabica ni dola 5.43 kwa kilo, ambayo ni karibia shilingi 17,000. Ndio maana Waganda wanakuja kununua kahawa hapa, wananunua ile mnaita mutura shilingi 13,000.
Gunia.
Uongo kweli?